Rais anapenda michezo, anapenda vijana wake. Akasema Msigwa, usiwaache hivi hivi, mpatie kitu fulani. Na mimi leo niko hapa tayari kwa ajili ya kumpatia shilingi milioni 5. Nipeni hela mtoto umeona. Sasa Abdul, hii hela inatoka kwa Mheshimiwa Rais.
Sogea nyuma
Najua unapata hela nyingi kwenye kazi yako, lakini hii ni hela ya Mama Samia.
Ndio.
Sasa hela ya Mheshimiwa Rais iko tofauti na hela nyingine unayoijua. Hizi hapa ni milioni 2.5, 1, 2, 3, 4, 5.
Ndio.
Hizi ni milioni 2.5, 1, 2, 3, 4, 5. Jumla milioni 5. Pokea hizo fedha kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, pongezi zake kwa ushindi uliopata.
Ya, hongera sana. Ya.
Asante, asante, hongera sana coach.
Mimi nashukuru sana. Ya.
ongea mwenyewe, sogea kidogo. Yeah.
Nashukuru sana kwanza serikali yangu ya awamu ya sita, serikali ya mama.
Subiri kidogo. Mwenye hii
Subiri kidogo.
kuna hii naongea.
Msaidini mic wala mic cancer.
Kuna hii ya chini naongea.
Nashukuru sana kwanza serikali yangu ya awamu ya sita, serikali ya mama. Mimi naondoka na msemo wa mama kusema kazi iendelee. Ndio maana kazi inaendelea. Kwa hiyo tumeweza kupata ushindi. Nishukuru sana kwanza serikali yangu, nishukuru chama changu BMT, nimshukuru kiongozi wangu sana Msigwa kwa kunigea support. Nakumbuka tangia nipo nje ya nchi bado sijarudi Tanzania, kiongozi wangu nawasiliana pia naye mawasiliano mpaka akaposti Instagram watu wameona. Kwa hiyo nashukuru sana kiongozi wangu na nashukuru sana serikali yangu. Naomba muendelee sana kutusupport sisi vijana wenu, kama mnavyosema kuna goli la mama na sasa hivi tumeona knockdown ya mama. Kwa hiyo naamini kwa staili hii niliyokuwa mimi, hata vijana wenzangu watapata hasira jinsi ya kwenda kupigana sana nje ya nchi. Kwa hiyo nishukuru sana serikali yangu. Sina mengi.
Ukutuhadithia ilikuwaje ule mchezo?
Ya, mambo yalikuwa vizuri, yani mechi ilikuwa vizuri ndugu wa Tanzania, ndo kama hivi mlivyoona tulishinda, tulipata ushindi wa knockdown raundi ya pili, na mimi ni Mtanzania wa kwanza kwenda kupata ushindi mjini Urusi. Ya. Lakini katika swala la kushindana kwa mimi najiaminigi swala la kushinda sehemu yoyote ile, sababu nishashinda nje ya nchi, kwa najiamini mimi napata ushindi sehemu yoyote nitapoelekea. Kikubwa ni supporter tu, kazi nyingine zinaendelea. Shukuru management yangu ipo hapa, wana kuelezea, nitaongezea.
Wewe hutaki makini?
Onyesha mtonyo kidogo.
Kwa wale wasionifahamu, mkongwe wa ndondi tangu mwaka 1984 niko kwenye shughuli hizi, lakini kwa niaba ya chama changu cha TPBRC natoa shukrani zangu za dhati kabisa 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 kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa motisha anayotupatia. Natoa shukrani nyingi kwa katibu mkuu, naamini na yeye huwa anachombeza chombeza, bila kutuchombezea tusingeweza kupata hiki tunachokipata. Lakini natoa wito, boxers, mmeona Abdul Ubaya alichokifanya na serikali imemfanyia nini? Haya mambo ya kwenda kufix michezo, sijui umekwenda huko raundi ya kwanza umepigwa, hatutafika mbali. Tuige mfano wa huyu bwana, hakutegemea leo kuondoka hapa na milioni 5.
Kweli ni
Amezipata kwa sababu amekwenda amefanya kazi, amebeba bendera ya nchi. Bila kuibeba bendera ya nchi asingefanya haya. BRC ni chama kinachosimamia, kinaratibu, kinatoa vibali vya kuendesha mchezo wa ngumi hapa Tanzania. Wito wangu kwa vijana wote ambao tayari wameshaanza kucheza boxing na wale ambao wana nia ya kucheza boxing, akijiona na uwezo, ni ajira tosha boxing. Ukijiona wewe mitaani huko una uwezo, unapiga piga watu kwenye vurugu za nyanya na vitunguu, tafuta gym, kafanya mazoezi, tutakupangia mechi, na ukifanya vizuri utakwenda Ulaya.
yeah.
Ukipiga mtu mama anakuona. Sasa mnataka nini tena vijana wa Tanzania? Opportunity ndio hii, fursa pekee tulioipata sasa ni hii. Mama tunaye, tumuombee mema yote.
Kwa wale wote waliotupa sapoti kuanzia namna moja au nyingine. Sintakuwa na mengi, huenda nikatoa machozi, ila nataka kusema vitu viwili vitatu. Kwanza, ulimwengu uendelee na utambue kwamba katika dunia binadamu wa kwanza aliyenyonya maziwa kwa mama yake kama binadamu wengine, kumpiga Mrusi mpaka kugaragara nyumbani kwao, wa kwanza ni Abduli Ubaya. Kwa hiyo Abduli Ubaya ni Mtanzania na wapo Watanzania wanaocheza ngumi wafute ile imani ya kusema wazungu hawapigiki, hilo moja. Pili, naongea kwa mama, naomba ili limfikie mama kwamba mbegu nzuri ndio ukiipanda shambani inatoa mazao mazuri.
Huwezi ukapeleka shambani ukapanda mwindi umetobolewa ukategemea upate mahindi mazuri, no. Kwa hiyo namuomba mama, ili tupate mabondia wazuri, sisi tumeshakuwa wazee ambao tumemfundisha Abduli. Mama awape fursa baraza la michezo kutuagizia makocha wengine, kutupa kozi za kimataifa, ndio hazina kubwa. Bila kuwa na makocha wazuri hatuwezi kuwa na mabondia wazuri. Ni hilo kilio changu mimi kwa mama ni hicho, aangalie makocha wawe na performance nzuri katika ufundishaji, waje walimu wa uhakika watuongezee. Sisi tumeshazeeka, baada ya miaka 4 5 sitakuwa na uwezo wa kusimama kumfundisha Abduli na ushika pati. Kilio changu ni hicho bwana Msimu.
Asante sana.